Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kuhudhuria hapa na kuonesha sehemu ya mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezaliwa Maka katika eneo linaloitwa Suqul Laili katika mwezi 12 Rabiul Awwal na Amul Fili, na watu wote takriban wanajua maana ya Amul Fili. Lakini alipozaliwa alizaliwa makhtunan maqtu'a surri, hali ya kuwa amekatwa uzi wa kitovu. Mama zetu, ile damu inayoitwa damul haidhi hutokea ikapatikana kuingia kwa njia aliyoiwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwenye kitovu, ndiyo yakapatikana makuzi yetu sisi, na ile ambayo haitotumika na baadaye ikatakiwa itoke na mashima, basi itatoka. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mama yake aliletewa muujiza na Mwenyezi Mungu wakati akiwa na mimba mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu, ndio alikuwa anahisi kwamba ana mimba. Baada ya pale, kila mimba ikipevuka ndivyo alivyokuwa anajiona mwepesi zaidi, mpaka baadhi ya bibi zake wakimpigia ukelele kwamba sasa uko katika mwezi wa nne, hebu tulia, usio unakimbia kimbia. Na mwenyewe anahadithia kwamba kila mimba ilipokuwa inapevuka ndivyo ilivyokuwa nasikia wepesi zaidi. Bwana Mtume huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama alichukuliwa na Bibi Halima Saadia kama tunavyotambua sote, lakini kule alipatiwa kupasuliwa kifua kama vile ilivyo katika Mi'raj, kwamba kabla ya safari ya kupelekwa mbinguni na Isra, Bali baadhi ya wanavyoni hawaiti kabisa Mi'raj, wanaita safari ya usiku, ni kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis na kwenda mpaka huko alipotaka Mwenyezi Mungu, mbingu ya saba na juu zaidi, yote wanaita ni Isra. Lakini baadhi ya wanavyoni wengine ndo wanapambanua baina al-Isra wal Mi'raj. Alipopasuliwa kifua, Jibril alisafisha moyo wake kwa maji ya Zamzam na akatoa kitu. Hakikatul amri hatujui sisi ni kitu gani, kinaitwa adhan tu, lakini mwenyewe Jibril alisema hadha hadhu shaitani minka, hii ni nafasi ya sheitani kwako wewe. Wanavyoni katika kutabahar, kufasiri maneno haya, wamesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ni rahmatun lil alamina, lialla tashmala rahmatahu ash-shaytan, ndio ikatolewa hadha haddu shaitani minka, kwa sababu rehma zake zinaenea, hata sheitani zingemwenea, lakini ndio ikatolewa nafasi ya sheitani kuipata rehma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, muhimu kusoma, haswa usimpite mtu wakati baina subhi ashakuswali na baina kutoka jua na baina al-maghrib wal ishai. Nyakati hizi kama huna darsa ya kusomesha au ya kusoma, basi angalau ushika kitabu cha ilmu utwalii. Nyakati hizi zina baraka. Kule Tarim Hadramut, wanavyoni wengi wamepata ilmu kwa sababu ni watu ambao hawakuwa na uwezo mkubwa, walikuwa ni maskini, wengine wakifanya kazi ya sukya katika mitende, basi wamekuwa wanavyuoni kwa kusoma baina al-maghrib wal ishai, kwa nia zao na jitihada zao na kukosa darsa. Bali Tarim baina al-maghrib wal ishai, ukionekana unatembea barabarani, anatuhadithia Sayyidi Alwalid Sayyid Abdul Qadir bin Abdurrahman bin Umar Al-Junaid kwamba lazima utashikwa mkono na wazee, atakayekukuta njiani akakuuliza unaelekea wapi, huu ni wakati wa kuwepo msikitini. Sasa tuchunge watoto wetu, vijana wasome, na ala zote unazosoma ikiwa nahwu, swarfa na zinginezo, kina balagha na mantiq, hizo ni ala, bado hujasoma ilmu. Ilmu ndio fiqhi. Kama una vijiko, una upawa, una sufuria, lakini chakula huna, lazima usome fiqhi. Na fiqhi sasa hivi kwa bakti wako baadhi ya sehemu nyingi upande huu wa wilaya ya Temeke inasomeshwa, lakini kule kwetu wilaya Ilala ni sehemu nachagua hapa na hapa na hapa, ndio panasomeshwa fiqhi. Na fiqhi ndiyo inayoongoza Onesha kuwepo kwa Uislamu ni shiar kubwa sana. Mtu mwenye kujua fiqhi basi huyo ni hujja. Nadhani sote hapa tuliopo imma ni talibul ilmi au wenzetu hawa ni mashekhe. Kila mmoja jambo hili linamhusu. Mwenye nayo ilmu lazima asomeshe, mirathi lazima isomeshwe, na fani zingine zingine kama nikahi ni jambo ambalo kuna mizozo mingi sana katika Dar es Salaam hii. Tunaletewa, tunaulizwa, tukijibu, alafu tunakuta kwamba wale wanaoitwa makadhi katika mikoa na wilaya huko baadhi ya sehemu, basi utakuta maarifa yake ni madogo. Anakuja mwanamke ana mumewe, anakuja kusema mimi nataka kujivua, basi anamwambia wewe kuni umeolewa kwa shilingi ngapi? Shilingi kadha, weka hapa, wewe nenda, sisi juu yetu tutamuita huyu. Ndo kashajivua hivyo. Hiyo ni khulu ya ajabu.